Mimi ni Edward Sabas Mboya. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Amkeni Group. Hapa tunalima nyanya pia kama unavyoziona, na bahati nzuri imeshakomaa kama hii hapa unaiona imeshaiva. Kwa hiyo imebaki tu kula. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Amkeni Group na tumejitahidi, tulipoletwa mkono kwa mkono ilipokuja hapa ilitufundisha namna ya kulima na wakatupa msaada, wakatuletea mashine wa kunyeshea na bwana shamba wa taa akatuonyesha namna ya kuotesha. Kwa hiyo ndio maana mpaka tumefanya hivi mpaka wakati huu unapoona mimea imesha chakula imekuwa kwa chakula. Kabla ya mkono kwa mkono tulikuwa tu hali yetu sio nzuri, kwa sababu hata chombo cha kunyeshea kwa maji ya kumwagilia tulikuwa hatuna. Kwa hiyo kila mtu alikuwa analima peke yake. Lakini baada ya wao mkono kwa mkono kuja, tukakaa tukashirikiana pamoja, tukaanza kikundi cha watu 30, lakini sasa hivi shambani tumebaki watu 19.
Ni manufaa kabisa, kwa sababu kama sisi wana kikundi tulikuwa hatujui utaalamu wa namna hii. Tulikuwa tunalima tu orera, lakini kumbe tumegundua kwamba unaweza ukalima hata mstari mmoja ukakupa faida nyingi sana. Kwa hiyo tukaona umetusaidia sana, na tunaonyeshwa namna ya kutumia mbolea vizuri, tukaonyeshwa, na ndio maana unaona nyanya zimezaa kama hizi. Kwa hiyo tumepata faida nzuri sana kwenye haya mashirika.
Kwa kweli mwanzo tulikuwa namna jinsi ambavyo tulikuwa tunalima, ulikuwa unaweza tu kulima shamba lako kwa kutumia ng'ombe au mikono. Ukishamaliza kulima, unawasia, unaangalia miche yako ambayo umeisia. Unaangalia tu kwa kujifunza kupitia kwa majirani, unaangalia labda una mbegu gani ambayo umetumia, unaona labda ilizaa vizuri, labda unaona unamuuliza jirani yako, anakupa ile mbegu au anakuuzia, unakuja unaotesha pale ambapo unakuwa umelima. Sasa unavyokuwa umelima, kwanza tunamwagilia kwa kutumia maji ya mifereji, ambayo pia ni changamoto ambayo sio maji ya uhakika sana. Kwa hiyo unakuta unabidi ulazimike katika kutafuta maji ya kumwagilia ile miche ambayo uliootesha. Na ukiangalia katika ile miche ambayo unakuwa umeotesha, ambayo tumeotesha sasa, unapata pia changamoto kubwa kutokana na jinsi ule ulimaji na ule uoteshaji, jinsi ulivyokuwa umeotesha. Kwa hiyo unakuta hatutumii kwa mfano kama matuta hatutumii. Kwa hiyo unakuta jinsi ulivyolima tu labda na ng'ombe wako, basi unaona unaotesha ile miche. Pia katika swala pia hata la umbali unakuta uangalii, kwa hiyo unaangalia tu jinsi labda mwenzako alivyolima au ulimuuliza, kwa hiyo unaotesha ile miche. Kwa hiyo unavyootesha ile miche unakuta hata ule uvunaji kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo unakuta tukiangalia kwa sasa hivi na huku nyuma, kwa kweli tunapata changamoto kubwa. Kwanza ya maji, pili namna ile uoteshaji na ule uvunaji. Unaweza kukuta sehemu umelima kama tuseme kama ni eka moja, unaweza kukuta unavuna mazao ambao labda kwa mchumo unatakiwa labda uvune kama kreti kama labda 50, unaweza labda unavuna kreti 4. Kwa hiyo unakuta ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Baada ya kukutana mkono kwa mkono, tuliungana kama kikundi, kwamba hatukuwa tena mtu mmoja mmoja, tukaungana kama kikundi, na kwa kweli walituelekeza sasa namna kwanza umuhimu wa vikundi, namna kuishi kwenye vikundi, na tukapata mradi wa kilimo cha nyanya. Kwa hiyo baada ya kutuelekeza, walituelekeza pia sasa kwa kushirikiana pia na wataalamu wengine kwamba ni namna gani ya kuotesha nyanya inavyotakiwa ioteshwe ili kupata mazao bora. Kwa hiyo tulianza kwenye namna ya kulima, namna ya kutengeneza matuta, na kikaja kwenye kilimo sasa cha umwagiliaji ambacho ni tunasema cha matone. Kwa hiyo tuliingia katika ulimwengu mpya kabisa ambao huko nyuma tulikuwa tujauzoea. Kwa hiyo tulianza kilimo kipya cha matone, tukaelekezwa namna ya kuweka matuta, namna ya kusia mbegu, na pia tutumie utaalamu au ushauri wa wataalamu kwamba tutumie labda mbegu gani na kwa msimu gani na mnataka nini. Kwa hiyo mkono kwa mkono kwa kweli walitufungua kwa upana sana, kwa kiasi ambacho kwa kweli siwezi kuelezea sana.
Nilikuwa ninalima bustani yangu ya nyanya au ya ngogwe. Nilikuwa sina muda maalum wa kwenda sokoni kwa sababu nilikuwa bado sijajua umuhimu wa ujasiriamali. Lakini baada ya Mkono kuja hapa akanifundisha ujasiriamali, Baada ya kunifundisha ujasiriamali, nilikuwa ninachuma mzigo asubuhi, ninakwenda sokoni saa 6. Nikifika kule wanunuzi wamesha shiba, kwa hiyo nitauza biashara yangu kwa bei ya chini. Lakini Mkono kwa Mkono walivyokuja wakanifundisha ujasiriamali, kwa kweli nilijiongeza. Nikajiongeza kwamba nitachuma mzigo jioni na ulaza nje. Saa 11 tayari nimeita toyo. Toyo ikifika naondoka na kwenda sokoni. Saa 12 niko sokoni. Wale wanunuzi wa asubuhi wako wanaotoka Kenya wanawahi asubuhi sana, na wauzia mzigo kwa bei nzuri, na mimi ninajipatia pesa za kukimu mahitaji yangu.
Si mbele tunataka tutoke hatua ya kwanza tuende mbele. Tuko tulivyopata mradi huu, kwa kweli mimi pale kwangu, kwa mfano nyumbani kwangu kama mimi, elimu ilikuwa sina, lakini kweli kwangu nimelima kitaalamu kupitia Hand in Hand. Nilikuwa nalima kiholela, lakini sasa hivi tukienda pale kwangu na bustani ya mahindi nimelima kidogo, na bustani ya nyanya nimelima kidogo, yani hatua hadi hatua. Kuna nyanya iliyozaa, kuna nyanya kitaalamu. Vizuri nimeupatia hapa kwa watu wa TAA na Hand in Hand.
Kwa majina yangu naitwa Vic Mekas, natokea shirika la Hand in Hand Eastern Africa Tanzania. Ni afisa biashara na mahusiano. Mpaka hapa kwa kweli walipofikia ni ile elimu ndio imewasaidia. Lakini baada ya hapo tena tuliwafundisha namna ya kuweka akiba, kujiwekea akiba yeye mwenyewe, lakini pia kujiwekea akiba kwenye kikundi. Na tumefanya hivyo kwa sababu wengi walikuwa hawafanyi bajeti. Mtu kama akienda sokoni ana shilingi 50,000 au 20,000 ataitumia yote bila kufikiria kesho itakuwaje. Kwa hiyo tumewafundisha pia wao wanapanga bajeti kulingana na mapato wanayoipata.
Nilikuwa sijui kujiwekea akiba. Nikifika sokoni nauza chochote nitakachokutana nacho, kandazi, kanini. Siweki bajeti ya kununua matumizi ya halali. Nanunua nunua vitu vya ovyo ovyo, nikifika navyo nyumbani vingine hata havina maana. Lakini alinifundisha ujasiriamali. Baada ya hapo nikawa ninatoka nyumbani na bajeti. Najua leo naenda kununua hiki, nanunua hiki, nanunua hiki, baki yangu inabaki hii. Ikibaki naifanyia nini? Nanunua kuku wangu, namweka akiba.
Kwa kweli wametupokea, maana kwenda pia kumletea mtu kitu kipya na kukipokea na kufanyia kazi saa nyingi, kwa upande mwingine kwa watu wengine inakuwa ni vigumu, lakini tunashukuru jamii kwa ujumla kutupokea, na tuna mpango wa kuja huko tukusogea kuifikia jamii nzima kwa ujumla, na hata Watanzania ambao wananisikiliza. Kilimo cha umwagiliaji ni kizuri sana, maana hata kipindi cha ukame kama tunavyoona ukame wa mwaka jana, kulikuwa na ukame mkali sana uliopita, lakini kilimo cha umwagiliaji kwa wale ambao wanatumia kilimo cha umwagiliaji wameweza kusurvive.